Njia yoyote hiyo wewe unashindwa kupita.
Wewe utetea shida bwana.
Ah, nenda huko, nenda bana, nenda. Nenda huko. Ah, nenda. Nenda bana, usiletee shida mwenyewe. Ah, wewe huoni kwani? Wewe huoni kwani? Ah, nenda zako bana. Eh, nenda zako. Ah, watu wengine bana. Ni kawaida yetu binadamu kukumbana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni ugonjwa, ni kufiwa, kupoteza kazi, kukataliwa katika familia, kuachana na kadhalika. Wakati unapokuwa umekumbana na hizi changamoto, ni lazima utapitia hatua mbalimbali za kuusaidia mwili wako kuweza kupona. Yafuatayo ni mambo ya msingi ambayo ni lazima yatokee, na nitakwenda kuongelea vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya na vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya kwenye hatua hii. Hatua ya kwanza huwa inakuwa ni kukataa. Unapokuwa umekumbana na changamoto yoyote ile au kitu ambacho kimekuhuzunisha au kimekutia wasiwasi, kitu cha kwanza mwili wako utajaribu kukulinda, na utakulinda kwa kukusaidia wewe kuweza kukataa ile hali. Utaanza kuikataa ile hali na kuona kwamba hapana, haijatokea, haiwezekani, kuona kwamba ni kama utani vile, kwamba sio kweli. Unaweza mtu mwingine akawa anacheka, mtu mwingine anaweza akachukulia tofauti, lakini ni kwamba anakuwa kwa ufupi anakataa kile kitu ya kwamba hakijatokea. Nitakuwa natolea mifano ya watu wa makundi manne, ambayo makundi haya manne yatakuwa yanaonesha namna kila mmoja atakavyokuwa anapokea hiyo hali. Wa kwanza amefiwa, atasema hapana, sio kweli, ni uongo, hicho kifo sio kweli, na muda sio mchache fulani atatokea, haiwezekani akawa amefariki. Kama amefukuzwa kazi, atasema ya kwamba haiwezekani, wamekosea, au kesho wananiita, haiwezekani wakanifukuza kazi, haiwezekani wakanifukuza mimi, siwezi nikasimamishwa kazi hivi hivi, kesho tu wananiita hawa. Na kwa yule ambaye amepata taarifa ya kwamba ana ugonjwa ambao hautatibika, atasema hapana, wamekosea majibu, sio kweli, hawako sahihi, majibu yao sio kweli, wamekosea. Kwa hivyo watanipatia majibu mengine ambayo tofauti. Na mtu huyo basi muda huo anaweza kwenda kuamua kwenda kucheck sehemu nyingine, au kama ni issue ya kazi akaenda kukaa, anaona kama utani vile. Na kama ni mpenzi ambaye wameachana, anasema amna, anazingua tu, ananitania tu, haiwezekani tukawa tumeachana, kesho atarudi huyu jamaa, lazima atajirudi, atanipigia tu simu kesho, baada ya muda fulani atanipigia simu. Kwa hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza, kila mtu lazima atakataa.
Na brother vipi?
Ah, we kwani njia we njia ya kwako peke yako, njia yote hiyo wewe unashindwa kupita.
Wewe mbona unioni njia nzima hiyo unatembea kama unioni brother vipi sasa? Leo kwa jana siku asubuhi brother. Wewe utetea shida bwana.
Ah, nenda huko, nenda bana, nenda. Nenda huko. Ah, nenda. Nenda bana, usiletee shida mwenyewe. Ah, wewe huoni kwani? Wewe huoni kwani? Ah, nenda zako bana. Eh, nenda zako. Ah, watu wengine bana. Hatua ya pili huwa ni hasira. Hapa mtu lazima anakasirika sana, na huku kukasirika kuna maana ya kwamba ile dawa imeanza kuingia, ule uhalisia ule umeanza kuja. Huyu mtu sasa ameanza kuhisi ya kwamba hichi kitu kilichotokea ni kweli. Sasa yale mawazo yake na zile hisia zake anazifichaje? Anazificha kwa kukasirika. Atamkasirikia yule aliyesababisha tatizo, atakasirika dhidi ya kitu na mambo yote ambayo yanaendelea. Kwa mfano, kama amefukuzwa kazi, atamkasirikia bosi wake, atakasirikia uongozi, atasema haiwezekani, lazima watafeli, watashindwa, hawatafanikiwa bila mimi. Kama ugonjwa, atasema Mungu yuko wapi? Haiwezekani mimi nipate hii kitu. Atamkasirikia Mungu, atakasirikia imani anayoamini, atakasirikia hivyo vitu vyote. Kwa yule ambaye alikuwa ameachwa na mpenzi, anasema namchukia sana yule mshikaji, namchukia sana yule jamaa, atajuta kuniacha, atakiona cha moto kitakachompata. Na kwa yule ambaye amepatwa na msiba, anaweza kusema huyu naye alizingua sana, angejitunza hivi, kwa nini alikuwa hajiangalii eh? Kwa nini alikuwa hafuati maelekezo ya wataalamu? Kwa nini hakufuata maagizo ya madaktari eh? Hii hatua ni hatua muhimu kwa sababu inamlinda mtu akili yake isipatwe na changamoto. Ule mgandamizo, ile pressure kubwa inakuwa inalindwa na hii hatua. Kwa ile hasira inamsaidia yeye toa ule ugumu ambao upo ulikuwepo ndani ya mwili wake, na kwa kufanya hivyo basi inamsaidia yeye aweze kuwa anaachia na kufanya mwili wake uweze kupona Anakuwa vizuri. Hatua ya tatu inaitwa bargaining au kwa Kiswahili kujadiliana. Tu anakuwa ameshapitia kwenye ile hali ngumu, ameshakasirika, ameshakataa kwamba haijatokea, lakini sasa anajiuliza kwamba hiki kitu hakiwezekani. Anakuwa katika hali ambayo anaficha kule kuchanganyikiwa kwake, anaficha ile shida yake ambayo ipo, anaficha ile hasira yake kwa kujiuliza maswali mengi ya laiti kama, kwa nini iwe hivi? Na katika hatua hii mtu anahisi kwamba hana msaada, anahisi kwamba ni mnyonge, anahisi kwamba yuko peke yake. Na hapa sasa ni kawaida kabisa kwa wale wengine ambao wanamwamini Mungu, huwa wanaanza sasa kusema kwamba Mungu, unaweza ukaniondolea hii, Mungu nitafanya hivi kama kazi yangu itakuja, Mungu nitafanya hivi kama yule mtu ambaye amefariki atarudi, au kama kwa ugonjwa huu Mungu niondolee hii, nitakusifu milele, au nitafanya nini. Kwa hiyo kwenye hii wakati ndio yule mtu ambaye anakuwa anakwenda kuanza kunegotiate na ile nguvu ambayo anaamini ni kubwa kuliko yeye. Kwa yule mtu wa kwanza ambaye yeye alikuwa ameachana na mpenzi wake, anaweza kusema laiti kama ningetumia muda naye mwingi, haya labda yasingetokea. Kwa yule ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa ambao hauna tiba, anaweza kujiuliza laiti kama ningeenda hospitali mapema, laiti kama ningeenda kwa madaktari mapema, hii kitu isingetokea kabisa. Yani ambaye labda amefukuzwa kazi, angesema kama ningekuwa nafanya kazi weekendi, labda nisingefukuzwa, labda ningejitoa zaidi, labda ningesikiliza zaidi, ningeamua kuwa msikivu zaidi, yamkini nisingeweza kufukuzwa hii kazi. Ambaye amepotelewa na mtu ambaye alikuwa anampenda, anasema da, maskini, kama ningepiga simu ile siku, labda yamkini asingekufa, yamkini yote yasingemtokea ndugu yangu.